Yes. Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Oh, inakuwa vipi mali?
Ah, inakuwa poa sana.
Mhm.
Jangwani hapo wananchi wanakuambia wapo mji kasoro.
Jangwani wananchi eh, wananchi wakipita lazima nchi inatamalaki.
Mji inatikisika bana, hapo mji kasoro hapo.
Eh, wakipita inakuwaje hapo?
Kimya.
Kimya sio minyama tu.
Ni shida. Kwa hiyo wananchi wapo mji kasoro hapo wanajiandaa na msimu ujao hapo.
Eh, Wana mambo ya pre-season.
Maana wamesajili, wamejipanga, si mchezo.
Umeona wamejipanga. Si, yani si mchezo.
Yani ukiangalia kikosi kile ni kipi yani, niseme ni kipi yani.
Mm. Mm. Kipya.
Sio ingizo sijui ya wachezaji wawili, ni wachezaji zaidi ya 10
Kwa hiyo Bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wanawavutia sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni mshambuliaji kutoka Uganda Juma Balinya na Mnamibia Sadin Urihob.
hapo mji kasoro hapa. Juma Balinya.
Huyu jamaa anawavutia sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Mashabiki hapo. Wanaoangalia mazoezi hapo.
Walikuwa na uchu sana kwa sababu yeye alichelewa kidogo kufika kutokana na mambo ya hapa na pale, huwezi jua, lakini ilikuwa kiu kubwa sana ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kumuona Sadin Urihob anaingia kunako kambi ya timu hiyo.
Ndio. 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 Na Yanga walicheza mechi ya kirafiki pale Morogoro pale.
Wamecheza mechi ya kirafiki na hiki kitu kizuri sana walichokifanya kwa sababu umeona bwana 10-10, 10-1, kitu kama hicho.
Tanzanite hapo. Wakampiga goli ngapi kama? Goli 10. Hiki unachukuliaje hiki kipimo? Maana walicheza na timu ni ndogo, unachukuliaje hiki kipimo?
Hii ni nzuri sana kwa makocha, yani kwa watu wanaoelewa mpira, kwa watu wanaojua mpira, Bwana Modi, yani hiyo ndio inayotakiwa.
Ni nzuri kwani? Ndio. Ndio.
Unajua kitu gani
Yaani uchukue yani kitimu kidogo tu yani ukipige ni nzuri kivipi?
kidogo alafu unafanyaje? Ni nzuri kwa maana ya kwanza wachezaji kwanza wenyewe kufahamiana, wachezaji wa kwako wewe kufahamiana vizuri namna ya uchezaji, unaona.
Hebu niambie ni nzuri kivipi? Ndio. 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 Ndio.
Alafu kitu cha pili kinaijengea timu yako ile tabia ya kushinda, winning mentality, unaona kwanza.
Ndio. Yeah, hapo nimekupata.
Ehe, unaona unaanza kwa sababu hata mazoezi unaanza na kitu chepesi, afu unaenda kitu kigumu.
Hapo nimekupata. Ndio. Gumu.
Unaanza na simple, baadaye inakuja complex.
Ndio.
Kwa hiyo kile ukipata katimu kadogo ukacheza nako unaweza kuwafunga.
Ndio. Ukaweza ukafunga yani kama goli 10 kama alivyokapiga goli 10 hapo.
Ehe, unaona hiyo inatengeneza kujiamini kwa nini? Kwa wachezaji wako, na inatengeneza rhythm ya wachezaji wako kwamba sasa tunakuwa tunapocheza, mimi niko hapa, huyu mwenzangu yuko hapa, na namna gani mpira nimpelekee, na unakuwa unasoma nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasoma tabia za wachezaji mmoja kwa mmoja, kwa sababu unakuwa umesajili kikosi kipya, kuna wengine wageni na kuna wengine wenyeji.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mfumo ambao wenyewe walio, kuna wengine labda wachezaji wameshatemwa wanakuwa hawapo, umeona.
Ndio. Hawapo yani. Yeah, yes.
Kwa hiyo unakuja kupata rhythm mpya na kwa morali, kwa sababu ukianza kwa kitu kigumu
Kigumu itakuwa ngumu sana, itakuwa vigumu sana, yeah.
itakuia vigumu na kocha utaanza kujiuliza hii vipi wachezaji hao nitawaweka vipi, kumbe umepata kipimo kigumu.
Kwa hiyo tuwapongeze Yanga, tuwapongeze Yanga.
Lakini ukianza, tuwapongeze Yanga kwa kitu walichokifanya, ni kitu kizuri sana.
Yeah. Na mechi ya pili pale walimpiga mtu na 2-2.
2-0 watoa Moro Kids.
Watoto wapi wa Morogoro hapo? Moro Kids wamempiga 2-2.
Unaona unakuja kuona sasa Moro Kids ni timu ni academy ambayo ni ya muda mrefu.
Ya muda mrefu kidogo.
Hata Mtibwa Sugar wenyewe huwa wanachukua pale vijana.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona ni timu ya muda mrefu. Na unaona sasa walichokipata imeleta upinzani mkubwa sana.
Imeleta upinzani kidogo. Umeona kidogo mkubwa sana, mkubwa, mkubwa sana.
Mkubwa sana. Na unaona sasa jinsi wachezaji waliofunga.
Ndio.
Striker watu wale wote waliofunga hawakuwepo.
Ndio.
Amefunga striker mmoja Juma Balinya na amefunga mlinzi huyu wa kulia Paul Godfrey.
Na nani? Ya, umeona Juma Balinya hapo, unaona bado anaendelea nini?
Unaona anaendelea kufanyaje? Kufunga uwezo wake.
Anaonyesha uwezo wake kwamba bado unaendelea.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hivi kwanza na kitu kitimu kidogo kwa hizi timu kubwa ni kitu kizuri, sio kitu cha kudharau.
Ndio. Ndio.
Umeona eh?
Ni kizuri sana.
Ni kitu kizuri sana, sio kitu cha kudharau. Kwa hiyo kwa mfano labda tuchukue mfano umeshaanza timu yako na unajiandaa kwa pre-season, ukaenda kuchukua timu kubwa, labda mfano hapa kwenda kuchukua labda APR au uenda kuchukua labda St George Ethiopia au Eremereki, hiyo ndo naanza tu.
Kwa hiyo tuwapongeze Yanga bwana. Ndio. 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 Watakusumbua. Yaani unaanza, watakusumbua sana, watakusumbua.
Kwa hiyo unajikuta misuli ya wachezaji haijakaa vizuri, diet nini, unaona.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo vitu kama hivyo pale Yanga wameviona, na Mwinyi Zahera mimi naweza kumpa pongezi sana. Big coach, ni kocha, super coach Mwinyi Zahera.
Na nani, nasikia tarehe 4, mechi yao tarehe 4 na AS Vita.
Na AS Vita ambayo kwa tamasha la kuelekea wiki ya wananchi.
AS Vita. Wiki ya wananchi.
Wiki ya wananchi. Unajua hii ni kama wamechukua kwa watani zao, unajua kuiga kitu kizuri.
Hawajaiga bana.
Kuiga kitu kizuri ni vizuri.
Hawajaiga, hawajaiga, hawajaiga.
Ila hawakuwa nayo hii. Hawakuwa nayo,
Ni kusema kweli hakuwa nayo, ni msimu huu ndo Yanga ndo mara ya kwanza yani wanakuwa na wiki ya wananchi.
hawakuwa nayo. Ni msimu Ya wananchi haikuwepo kwa sababu hapa na kitu kizuri kwa sababu ukiangalia wiki ya wananchi itaenda kuwapa kitu kikubwa sana kwenye mapato.
Haikuwepo. Ndio. Kubwa sana. Kwanza mapato, najua kwanza wananchi watajaa sana pale.
Wananchi watajaa. Unaona?
Ndio.
Simba Day hapa Simba alikuwa anaitamba tu na Simba Day na Simba Day na anajaza anachukua fedha ya wananchi.
Lakini sasa anajaza. Lakini sasa hivi kuna wiki ya wananchi.
Hiki kitu unajua wewe unaweza tu kukaiga kitu kizuri unaiga ila unakibadilisha kwa namna kwa namna ambavyo utakiita.
Kizuri kinaigwa bana, kizuri unakiboresha yani.
Lakini kusema kweli kitu kizuri kama mtu anakifanya unafanyaje? Unakichukua.
Unakichukua, unakichukua.
Unakichukua. Kwa hiyo Yanga wamefanya kitu kizuri kuona kwamba Simba wana tamasha la Simba Day wanapata mapato na wenyewe wanaita wiki ya wananchi, wenyewe wanapata mapato.
Wiki ya wananchi ni kweli.
Ni kitu kizuri tu, haina mbaya. Kuiga kitu kizuri haina mbaya.
Haina mbaya. Kwa hiyo tuwapongeze tena.
Unaona? Tuwapongeze sana Dar es Salaam Young Africans, wameona kwamba hii ni fursa Simba ambayo anapita tu na kujipatia fedha kihivi hivi tu kimchezo mchezo.
Yes.
Kwa hiyo na wenyewe wamebizi kufanyaje?
Kweli.
Wameona ubunifu kwa wenyewe, tuite hii wiki ya wananchi na sisi tukaenda tukafanyaje? Tukatengeneze mapato.
Kwa hiyo tuwatakie mazoezi mema.
AS Vita ambao watakuwepo siku ya tarehe 4.
Ndio.
Unazungumziaje hiyo vitu?
Yes, Vita sema makocha wanajuana. Kwanza makocha wale wanajuana, ni kocha mkuu na kocha msaidizi wa timu ya taifa.
Aha.
Wanajuana kwanza kimfumo kwanza. Wanajuana mifumo kwanza. Wote wanajuana.
Ndio.
Kwa hiyo hatutaona kitu kigeni sana. Tutaona mpira wa aina moja kwanza.
Florent Ibenge, Florent Ibenge ni kocha mkuu wa timu ya taifa.
Tutaona mpira wa aina moja kwanza. Na ukiangalia hata AS Vita mpira unaocheza haupo tofauti sana na mpira wa Yanga.
Na Yanga.
Yaani mpira wanaocheza yani kasi, yani mpira pasi ndefu inacheza vile.
Kasi, pasi ndefu ndo Dar es Salaam Young Africans nao wanacheza mpira.
Kwa hiyo tutarajie mpira wataonyesha, watakuwa mpira mzuri sana.
Kweli kiukweli mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wana kiu ya kuwaona kina Issa Bigirimana, Patrick Sibomana, Sadnul Hob, Juma Balinya,
Ndio. Yes. Taifa pale.
Mapinduzi Balama, unaona bwana kina
Itakuwa ni mechi moja ya baraa yani.
Bui, watakuwa kuonekana kwa pale, golikipa wa Shikalo.
Ndio.
Bwana wana kikosi kizuri sana, kwa hiyo mashabiki wanataka kuona rhythm ikiwa uwanjani na kwaje. Unaona eh?
Ndio.
Tusile sana muda wako bwana, usikose kusubscribe, kucomment na kushare.
Na kuraiki na kushare
Bwana ulikuwa mimi Side Boy Bakivoko.
na Mod Tz hapa.
Kwa pamoja tunasema.
Bye bye.